Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka wa Tanzania, mabingwa watetezi, ukiweza kushuhudia wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na wamekuwa wakiendelea kuweza kufanya vyema ndani ya kikosi chao. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Yanga, ukiachana tu ndani ya uwanja na kile ambacho anachokifanya, pia wamekuwa na mauzo mazuri ya jezi ambazo wamekuwa wakiweza kuzitengeneza. Nazungumzia jezi za Young African. Unafahamu kwamba sasa hivi jezi ambayo inatamba sana ni jezi nyeusi ambayo sio kutamba tu, hata imekuwa ni nyota ya bahati kwa upande wa klabu ya Young African, ambapo wameonekana kwamba wakivaa jezi nyeusi wamekuwa ni hatari, tishio kabisa. Sasa unafahamu kwamba kwa siku ya jana kulikuwepo na mchezo kati ya klabu ya PSG, yani Paris Saint-Germain, kutoka kule Ufaransa, ambapo walikuwa pale kule nchini Saudi Arabia, ambapo walikuwa kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Riyadh All Star, yani mchezo ambao umeweza kuwakutanisha Al Hilal na pia klabu ya Al Nassr ya ambao wanachezea mchezaji si mwingine bali ni Cristiano Ronaldo, ambapo mastaa wa Saudi Arabia waliweza kuungana kucheza mchezo huo. Unafahamu kwamba sasa hivi Ronaldo yuko kule Uarabuni, ambapo Saudi Arabia, huku PSG akiwepo Lionel Messi. Sasa mabao yalikuwa ni takriban mabao 5-4, ukiweza kushuhudia Ronaldo akiweza kufunga mabao mawili, huku Messi akiweza kufunga bao moja. Lakini issue sio mchezo kwa upande wa huko Tanzania. Kwa wengine mchezo unaweza kuwa ni kitu muhimu huko, lakini kwa upande wa Tanzania story kubwa ni kuhusiana na jezi ambazo walizokuwa wamevaa Paris Saint-Germain. Hapa nazungumzia PSG, akiwemo Lionel Messi, jezi nyeusi, jezi ambayo kwa Yanga unaweza kusema kwamba ni jezi ya bahati ambayo wamekuwa wakiendelea kuivaa. Sasa tukio hilo linaonyesha kwamba wameweza kuvaa kama ule ule uzi ambao Yanga wanautumia ndani ya NBC Premier League, uzi ule ambao umechorwa chorwa kama fulani hivi, kama una buibui fulani hivi. Kwa hiyo wakawa wameweza kuvaa huo uzi. Basi unaambiwa akaja sasa mbunifu ambaye aliweza kutengeneza jezi hizo wa klabu ya Yanga ambaye ni bwana Sheria Ngoi, alikuja na kuweza kuandika kitu, na mimi nataka nikusogezea hapa uweze kufahamu nini ambacho wamechoweza kukisema kutoka kuna ndani ndani kule Yanga. Wanasema kwamba ninaposema mimi ni mbunifu namba 1 Afrika, muwe mnanielewa. Ubunifu wangu kwa Yanga uko mbele ya wakati. Aya, PSG hao baada ya kufanya mimi, kuna swali? Unaona bana, akiweza kuuliza kuna swali. Ukiweza kutizama jezi ya Yanga hii nyeusi imeweza kutapakaa takriban sehemu kubwa sana ya dunia kwa kile ambacho Yanga wamechoweza kukifanya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba PSG wameweza kuwaiga Yanga jezi nyeusi ambayo ndio jezi yao ambayo pendwa kabisa kwa Yanga. Tusubiri kuweza kusikia mengine yapi atakayoweza kujiri kwa wasemaji.